Bwana Yesu asifiwe. Tena ni siku nyingine tena, Bwana ametupa nafasi. Tuko hapa kanisa la Earthquake International Church, makao makuu yake yako hapa Dodoma, ndipo tulipo, na mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Askofu Allen Joel Chibaluwa. Tunaendelea kukukaribisha kuhudumiwa na Mungu, kuponywa magonjwa na matatizo mbalimbali, lakini pia kujifunza maneno ya Mungu na nguvu zake. Tuko hapa tunaendelea, na leo tuko na kipindi kingine tena kwa ajili yetu, kwa ajili yenu wapenzi wasikilizaji wangu popote pale mlipo. Ninaamini kwamba Mungu analo neno jipya, analo jambo la tofauti ambalo litaenda kukuhudumia, na ninaamini utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia ninaamini Bwana analo kusudi la kukubariki, lakini pia ninaamini Mungu ana maono mazuri na wewe, ndio maana leo tena tuko hapa. Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea, niombe dakika moja. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Libarikiwe jina lako Mungu ambaye umetupa saa hii. Tunaendelea kunyenyekea kwenye mikono yako iliyo hodari, tunaendelea kujiachilia kwako Mfalme. Naomba mafuta na neema yako yanimiminikie, maana kuna mtu tunaenda kuzungumza naye hapa. Yuko mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, safari yake atainuka tena. Yuko mtu alikuwa amevunjika moyo, atainuka tena. Nami umenipa nguvu, umenipa neema ya kuinua waliochoka, e Bwana, ya walio dhaifu akawe na nguvu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mamlaka ikapite kwa mama na wababa, vijana wa kike na wa kiume. Jina lako libarikiwe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba, ninaamini kwamba utatenda na utaendelea kutenda juu ya taifa na mataifa mengine, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya juzi nilizungumza juu ya Musa, nilizungumza juu ya hatima ya mtu, nikazungumza juu ya hatima, nikazungumza juu ya ndoto, nikazungumza juu ya kusudi la Mungu ambalo liko ndani ya mtu na vile mtu anavyoweza kutamani kulipigania kusudi. Nilisema kusudi ambalo Mungu amekupa, alilokupa Mungu, uwe na uhakika mwenye kuweza kulilinda au mwenye kuweza kulitunza au mwenye kuweza kulitimiza ni wewe, sio baba yako, sio mama yako, sio rafiki yako, wala sio mke wako, wala sio mume wako, ni wewe. Unisikilize. Kusudi la Mungu huwa Mungu anampa mtu mmoja, na huyo mtu mmoja yeye ndiye anatakiwa kufa na kupona kwenda kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu amempa. Haleluya! Na hilo kusudi haliwezi kusikiwa kwenye mioyo ya kila mtu. Hilo kusudi ambalo Mungu amekupa unalisikia wewe ndani, na ndio maana unapoanza kuhojiana na Mungu unahojiana naye wewe. Kusudi la Mungu limefanana na mimba, limefanana na ujauzito wa mwanamke, vile linavyoanza kumtesa, mara anatamani kula udongo, mara anaacha kula mboga kadha wa kadha, mara anaacha kupaka aina fulani ya mafuta, mara anaacha kuwapenda baadhi ya watu, mara anaacha kufanya baadhi ya vitu, mara anakataa kuvaa nguo fulani fulani. Huyu mama mjamzito ndivyo alivyo aliye na kusudi la Mungu. Oh, haleluya! Na ndio maana ukimwangalia mwanamke mjamzito, kuna wakati anaweza akamchukia hata baba yake mzazi, kuna wakati anaweza akamchukia hata mama yake, kuna wakati anaweza akamchukia mume wake, yaani anamchukia yoyote. Anaweza akachukia hata ibada, anachukia chochote. Huyu mama mjamzito ndivyo alivyo mwanadamu aliyepewa kusudi la Mungu. Tafsiri yake havitofautiani sana. Mwenye kusudi la Mungu hachukii watu, ila mwenye kusudi la Mungu linaanza kumsulutisha, kumpeleka kule kusudi linataka. Kwa tafsiri ya kawaida, kuna Wakati anaweza akabadilika tabia ambazo watu walikuwa wamezizoea. Mfano, alikuwa anakaa kijiweni, ghafla hawezi tena. Alikuwa anakaa anaongea vitu vya kawaida, ghafla anaacha. Haleluya! Alikuwa mvivu wa kumtafuta Mungu, ghafla anaanza kufunga na kuomba. Haleluya! Alikuwa ni mtu ambaye hazingatii Biblia, ghafla anaanza kusoma Biblia. Maana yake kuna mimba ya utumishi iko ndani. Kwa tafsiri ya kawaida, hata angezaliwa mtu aseme chochote, huwezi kuendelea, hauwezi wewe, lakini yeye ataendelea kusema ninaweza. Yeye ataendelea kutenda kila anachokisikia moyoni. Hilo ndilo lililo kusudi la Mungu. Lakini kitu kingine, aliye na kusudi la Mungu mapema hawezi akakubalika. Ni mpaka dunia, nchi ije ijue kila unachopambana nacho, ndipo wanaweza wakaanza kukubali polepole. Nilikwambia juu ya Musa. Haleluya! Nilikwambia juu ya Musa. Musa ni mtu ambaye kwanza kwenye kuzaliwa hakutakiwa azaliwe. Unamwona Farao aliandaa madaktari waje waue uzao. Maana yake Musa ndo aliyekuwa sababu ya vifo vya Waebrania waliozaliwa Misri, wanaume wote. Nini kilichokuwa kinasababisha? Yuko mtu aliyetumwa kwenye tumbo la mtu ambaye anatakiwa kwenda kuleta ukombozi juu ya taifa la Waisraeli lililotekwa Misri. Maana yake tumbo la mwanamke lilikuwa limebeba mkombozi. Kwa hiyo lilitafutwa linyongwe, anyongwe kwenye tumbo la mwanamke ili asije kutimiza makusudi ya Mungu. Vita ya Musa ilianza kabla hata hajazaliwa. Nisikilize, alipozaliwa unaona ilivyokuwa. Alichukuliwa na mfalme akaenda kuwekwa kwenye magodauni yake, kwenye majumba ya kifahari. Yule mwanaume naye amekaa mule, damu ilivyoanza kuchemka, wakati ameendelea kukua, ile mimba ya utumishi iliendelea kukua na ikaanza kuongea, wewe sio Misri, wewe sio Misri, wewe sio Misri. Swali jingine anauliza, mimi ni nani? Mimi ni nani? Damu inamwambia wewe ni Mwebrania, wewe ni Mwebrania. Hapa ulipo uko kwenye majumba ya kifahari, lakini ni majumba ya Kimisri, na ninyi mko huku kwa sababu mko katika utumwa. Kwa hiyo Musa, sikia, kwa nini uendelee kukaa kwenye majumba ya kifahari na wewe umeitwa kwenda kulitimiza shauri la Jehova Bwana, kwenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa wao? Biblia inaendelea kuzungumza juu ya Musa. Wakati Musa alipoendelea kusikia nguvu, kuna wakati aliendelea kuwaza, yamkini niamke. Anapojipima kwenye mizani anaona bado sitoshi, sitoshi kupambana na Farao, sitoshi kupambana na Waebrania wenyewe, bado sitoshi. Akasubiri, akaendelea kukua, akakuwa katika kimo, anajiunda, akaendelea kujiunda, akaendelea kujiunda. Wakati anaendelea kujiunda, umri unaendelea kukua. Ndio maana nikasema saa ilipofika, Musa alisema kuanzia leo siwezi kukubaliana tena kuitwa Misri, kuitwa mwana binti Farao, siwezi kukubaliana tena. Haijalishi nimepewa heshima ya kutosha, lakini shauri la Bwana linanitesa na kwenda kuwa tayari kufa kwa mateso kwa ajili ya shauri la Bwana, na kwenda kufa na wenzangu kwa ajili ya shauri la Bwana. Siwezi kubadilisha mawazo ya Mungu ndani yangu halafu nikapanda mawazo ya wanadamu. Lazima litimie lile Bwana alilolinena. Haijalishi nitagharimu maisha yangu, lakini lazima niende kulitimiza nililolinena. Ninazungumza na mtu mwenye wito. Wako watu wenye wito wamekata tamaa njiani. Wako watu wenye wito wamevunjika moyo njiani. Unisikilize wewe, wewe haujaitwa na mwanadamu, unakatishwa tamaa na wanadamu. Wakati huo haujaitwa na wanadamu, unavunjwa moyo na wanadamu. Wakati huo haujaitwa na wanadamu. Nisikilize, saa inakuja, Mungu atakapokuja, sikia, ataidai hiyo talanta uliyopewa. Inayomkini ulipewa talanta kubwa kuliko wengine. Tarajio la Mungu apate kuona unaweza kuizalisha hiyo talanta, kulipe wewe, mlipe na Mungu. Lakini umefika mahali umekata tamaa. Ninasema na wewe ambaye umebadilika, ninasema na wewe ambaye umerudi nyuma, nimesema na wewe ambaye umebadilisha mawazo. Sasa unawaza mawazo mabaya, unawaza mawazo ya kishetani. Sikia, umesahau lile Bwana alilokupa, Nami nikushauri kwa jina la Yesu, kwenye hili somo ambalo naendelea nalo, ninakushauri kwa jina la Yesu, fika mahali jielewe tena kwa mara nyingine, maana njia uliyoipita hutafika, njia uliyoipita hautakwenda. Ujiandae kufanya matengenezo mapya kwa jina la Yesu, maana Bwana alikujua, Bwana alikuelewa ya kwamba ungeliweza kumwakilisha Bwana kwa viwango. Nami kama nabii wa Bwana nasema na wewe sana majira haya, inuka ulipokaa. Umekatishwa tamaa na nani? Umerudishwa nyuma na nani? Sikia, Biblia inasema neno hili, usiogope wanaoweza kuua mwili, bali ogopa wanaoweza kuua roho peke yake. Inuka vitani, shujaa wa Bwana, mpaka tone la damu yako ya mwisho inadondoka. Wakati umelala na mwili wako hauwezi kuinuka, ndipo mahali watasema umeshinda, lakini kabla haujafa Bwana amekupa uhai. Sikia, sio wakati wa kukata tamaa. Rabashakatarabakoria, nataka nikuombee wewe kidogo Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yule kijana wa kike na wa kiume, mkono wako ulio hodari ukampiganie. Analo jambo zito, ila anaogopa, ana uwezo wa ajabu, ila yeye Bwana amerudi nyuma. Ninaomba neema yako ikamwinue tena katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, ukainuke tena, ukawe mshindi tena, ukalitamalaki taifa na mataifa mengine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.